Tuko tunaelekea zetu kwenye hoteli ambayo tumeambiwa ndio ambayo iliwakuza wadudu, na niko nao hapa. Tunaenda zetu kusikiliza, kuiangalia ni hoteli ya aina gani, lakini pia tule bwana. Si inabidi tule pia.
Sasa lazima
Tupige hata machapati nini, si ndio?
Machaparara kuzidi hapa kwa Mandra.
Tupige machaparara, tule zetu maviazi.
Sasa kusha
Hii ndio hoteli yetu, hoteli kali ambayo imewakuza wadudu. Imagine nyie mlioko damu mnajifanyia wajanja au nini? Haya, sasa leo tuko town na hii ndio hoteli iliyozingatiwa. Tuko na
hapa tuko kwa la mama.
Tunakula nguna, tuli chips viepe.
bana. Kwa tuanze kula nini sasa jamani?
Uji hata hiyo uji si tunakazia tunasikilizia hadi kwa bari.
Tuanze hiyo eh? Sawa. Sasa tukae wapi? Tukae hapa jamani. Tukae zetu hapa. Zetu hapa tule kwanza. Tule fresh. Tule fresh. Bwana, tuko tunataka tukale kwanza. Bwana, agiza pale kwanza. Unaagiza nini?
Chapati mbili.
Agiza chapati mbili. Mwanetu wewe unaagiza nini?
Mimi hapa hivi yenyewe. Hamna ugali hapo mama.
Bwana anauliza ugali.
Au tumpe mko
Ugali ndo mzuka bana.
Sizi hapa sasa. Tayari sisi tushaanza zetu kula.
Iko wazi, iko wazi.
Ziko wazi. Kule zile chapati kubwa kubwa zile zinapatikana wapi zile kubwa zile?
Kwa mbalozi, kwa mbalozi. Kwa mbalozi hapa hamna.
Sawa sawa. Dingi, ugali bado dingi.
Baba. Ugali sasa fezea yenyewe ugali si ndo mzuka.
Sasa tunafanyaje wakati ugali haupo?
Kama ni gani tunasikilizia acha tusikilize.
Au tunasubiri tunasikilizia Jomba, wewe unatumia nini sasa hapa tunakula nini wewe?
nakula chapati tu, chaparara.
Chapati. Nakubali mwanangu. Chakula ambacho wewe mnakipendelea hapa kwenye hoteli.
chaparara.
Wewe ndio ulituambia ndio tulete kwenye hoteli bwana njoo.
Hoteli ya wadudu.
Huwa unavutiwa nini sana hasa kwa mama yetu? Maana hatujaenda kuzungumza naye bado. Tuambie kitu ambacho kinakuvutia zaidi kwenye upishi wake.
Kwa huyu maza tunavutiwa na machaparara, mao manguna shazi, na le makauzu mamisumari, nachanganyia hapo maanishe una
Hebu ngoja kwanza, mamisumari ni manini tena?
sini hizo kauzu baba.
Ah, dagaa.
Ndo hiyo maanisha la baba.
Sasa mnazitoa wapi wakati huko hamna bahari, hamna nini?
Huyo maza si artist ese, ndo maana ametulea sisi hapa wadudu hapa kitaa. Yaani ukikaa mkiuliza tu Mama Jofu ni unaletwa hapo.
Anakopesha kwanza, alikuwa anatukopesha kweli?
Unyama mwingi huyu mama si tunamsoma ise. Anasomeka bro.
Acha basi.
Ola.
Nikajua ndo mkiagiza mnaondoka jumla mlipi tena.
Tunampenda sana huyu maza, tunasepa tunarudi.
Acha basi.
Hoteli ya Boo.
Na ana baya.
Ana mbambamba.
Tumpe maua yake, hebu mpe maua yake.
Ampe. Oh, yala mama. Kamatia hiyo.
Kama ulivyoambiwa, hii ndio hoteli ambayo imewakuza wadudu, na hapo ni bi mama ambaye tunamuona hapo. Sijui tusimuite auntie, sijui tumuite dada, utakavyoamua wewe kumuita mtazamaji ndio utamuita hivyo hivyo. Yuko anatengeneza chapati za waneto hapa ili waweze kupata msosi. Umeambiwa bi mama hana baya, hana noma, anawahudumia freshi kabisa. Na wako vizuri na wana enjoy. Kwa hiyo tutazungumza naye pia kidogo, tusikilize yeye anasemaje kuhusiana na biashara yake, lakini pia namna ambavyo ameishi na washikaji yako. Lakini kwema, naona wadudu wameniambia hii ndio hoteli ambayo imewakuza wao, wanaita hoteli sio mgahawa.
Salama. Kwema.
Kwanza kwa jinsi ambavyo wameipa hadhi ya kuita hoteli, kwa kumejisikiaje?
Nijisikie vizuri.
Kweli eh? Namna ambavyo sasa umeishi nao, kweli hawajatupiga kwamba walikuwa wanakulipa? Maana hakuna mtu ambaye ukimbia na hela yako kala afu kaondoka zake kaleta ubabe.
Wanakimbiaga lakini wanalipa.
Kweli eh? Kwa hiyo kwa maana sio watu kutu,
Ndio. So watukutu kiivo.
ni watu wapole.
Ndio. Lakini
Hawajawahi kufanyia mbanga yote.
wanafanya, lakini unawachukulia hivyo hivyo. Unawachukulia kama watoto wa nyumbani.
Lakini mbanga zinakuwepo.
Ndio zinakuwepo.
Na wakirudi mara ya pili unawapokea.
Ndio hivyo, hamna namna. Maana mtoto wako akikukosea unamtupa au unamrejesha tu.
Kweli, kwa tuna moyo. Sasa kitu gani ambacho unakikumbuka sana ambacho tukio lote ambalo lishawahi kutokea hapa ambalo kidogo huwa bado huwezi kulisahau, watu kulisahau, lakini kuna muda linakuja lishawahi kutokea hapa kwenye hoteli yako labda? Na hawa wadudu.
Kitu
Zuri, baya, yote.
hao ni watoto wa mtaa, lakini ni watoto wazuri. Yani uwaga wakiamua labda jambo lao wanalifanya.
Lakini bila hivyo ni watu.
Hawana shida.
Kweli. Sawa, basi
Tunaombea Mungu aweze kubadilika.
wabadilike. Kwa wasiendelee tena na genge yao.
Waendelee kubadilika.
Mdogo mdogo mpaka wawe sawa.
Ndio.
Yaani ujanja ni kitu ambayo yani haifai, yani janja janja mingi haifai kwenye maisha, sababu hii maisha yenyewe ni ngumu sana. Ni bora tu mtu utafute mia mia yako wenyewe kuliko yani wewe mjanja mjanja kupitiliza, ujanja ujanja mwingi haifai.
Kuishi nao. Mtu ili mzingue mletee mbanga mpaka wafanye nini? Yani wachokoze kwa namna gani mpaka mletee mbanga?
Hamna sani si mtu mpaka yenyewe ajichanganye tu wenyewe alete ugomvi kwako ndo nayo sana wewe ukamletea mbaya.
Ila sipoleta ugomvi.
Ni amani.
Sawa. Nataka nijue nyie mnapendelea sana nini? Vitu ambavyo mnavipendelea zaidi.
Mimi upande wangu mimi kama mimi napendelea ni kazi sana. Alafu ni kazi huku mtaani kwetu wenyewe ni kama wenyewe ni adimu sana. Hamna kazi kabisa huku mtaani kwetu.
Na vyakula ambavyo mnavipendelea wadudu, nyie mnapenda kula nini? Kwa sababu kila sehemu wana sehemu zao. Kwa mfano dawa wanapenda sana chips, si ndio? Na nyie sasa kama nyie mnapendelea sana nini?
Huku ni chaparara tu na maharage kama hivi.
Imeisha hiyo. Na aka tabia ya kusema oh sijui dawa ache chips. Kwa nini mnapenda sana kuwasema hey, dawa ache chips na nini, kwa nini?
Basi unaona nyanya watoto wa dawa wamelegea legea sababu ya chipsi ambazo hazijakaushwa vizuri. Wanakula machipsi zege, sasa unaona ndio maana wanalegea wenyewe.
Msanii gani ambaye akija kupiga show pengine huaga anaondoka na kuzomewa? Yaani huaga mkubali kabisa, ni watu wa Arusha ni kama wanamkataa.
Si kama Diamond tu akinyagijaga chuga lazima azomewe, yani akishamaliza mangoma.
Kwa wachache tu ndio wanamkubali.
Nyuma. Miaka ya nyuma. Kabla watu hawajamuelewa nini ni nini. Nini anacho.
Kabla watu hawajamjua ni Simba.
Kabla mtu hajamjua ni Simba.
Sasa hivi ni Simba.
Ndipo walipokuwa wanafanyaje?
Ndo alikuwa anamfukuza kama anamrushia makopo.
Kwa hiyo saizi mambo yashabadilika.
Maana hata ukimkataa tu bado ni mwamba tu, hawezi mkataa. Mangoma yake ni makali. Anaimba kitu kinachoonekana uhalisia.
Lingoma lipi ambalo lilikushika mwanangu likaku
Yani zote, yani kile ikitoka. Kama hii ni enjoy.
bora ni enjoy
Oh, ni hatari.
maisha mafupi ni siku
Kwi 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 kwi.
wachene nitesekelo.
Ni mkwere.
Acha mwanangu. Sasa kuna wakati Diamond anatoka kuna mangoma alikuwa anayatoa. Mwanetu yeye katuambia ndo anayapenda. Nikajua labda na wewe utakuwa ndo unayapenda, lakini wewe umetoa.
Mimi napenda kuanzia ya mwanzo hadi sasa.
Wanasema mamanzi wa huko hawaachiki mzee wangu, anakung'ang'ania mpaka kinaeleweka.
Sasa kulingana na game la huku babako ni ngumu wenyewe, alafu watoto sasa hivi wenyewe ni wengi wao wamekimbia mashule, kwa hiyo yani ukimpata mtoto kwa unamhudumia hawezi kukimbia kirahisi.
Lakini nasema yani ukitaka ukimwacha nasikia wanang'ang'ania tu yani.
Sasa lazima kung'ang'anie kwa sababu wenyewe ulikuwa unamhudumia.
Kwa sababu ni huduma. Bana.
Mambo ni mambo ya hela tu yani. Watoto wanapenda maokoto kuliko wanazingatia.
Yaani mtoto wa Arusha anataka kukufanya wewe ndo mtaji yani mzee wangu.
Ndo ilivyo babako, hapo hujakosea, umekuja kwenye point.
Kwa sasa hizi mnaishi nao kistaili gani sasa? Maana kuna staili ya kuishi nao. Sisi kama wadudu tuna staili yetu ya kuishi nao.
Asi tunaishi nayo tu staili baridi yenyewe, staili aminifu sana sababu akiniomba mimi leo yenyewe lazima nimpigie Kiswahili kama siku mbili ya tatu, yeye labda ndo nimfanyie maelekezo, afu simfanyie ile maelekezo yake oji kama inavyotakiwa. Ili yeye anazingatia kabisa kwamba mambo ni mbaya.
Oya, sasa za kila namna unazipata Town City, sehemu ambayo kuna Wanyamwezi wajanja. Kama nilivyokuambia huku kuna kila kitu. Yaani unaambiwa ni United States of Arusha, USA. Wao ndo wanakuambia hivyo. Burudani kama hizo ungezipata wapi kama sio kwetu? Enjoy kutoka Arusha A City.